Nami Julai 7 mwaka 2024, siku adhim, siku ya kipekee, siku ambayo pengine inatafsirika kwa masuala mengi, hasa kwa Watanzania ambao huwa wanasherehekea siku ya Sabasaba ama sikukuu ya Sabasaba. Ni sikukuu ya kiserikali, naweza kusema hivyo. Kwa ni siku ambayo pengine watu wengi huiona siku ya kipekee. Leo tumetembelea mpaka maeneo ya Mombasa, si maana ya Mombasa Kenya, lakini ni Mombasa kuelekea Gongo la Mboto ama Gomsi, mbele kidogo ya njia panda ya Ulaya, kwa maana ya airport. Mimi naitwa Salvatore Joseph Mkindiko, balozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani. Tupo hapa kukuletea mengi ambayo yanajiri katika michezo, hasa katika soka la wanawake. Tuko na Waswahili wanasema bi mkubwa ama mama wa Pasnes.
Hamna shida.
Mamangu pengine naweza kuwa namfahamu vizuri Pasnes, kama anaitwa Pasnes, anaitwa Rehema, ni goalkeeper. Lakini wewe kwa haraka haraka majina pengine.
Pasnes anaitwa Pasnes Richard Sunyai. Rehema ni jina lake la ubatizo, lakini pia nalo ni jina ambalo ni la bibi yangu mimi, mama yangu mimi, yeye ni bibi yangu.
Na wewe mama yetu unaitwa
Mimi naitwa Risa Mhando.
Risa Mhando. Okay, very nice. Ni majina ya wapi hayo?
Majina ya Mhando Mhando Tanga.
Mhando Mhando hayo. Tanga. Kwa Wazigua, Wasambaa, Wadigo,
Mimi jina special sana kwa Wabondei.
Wabondei. Oh, very nice. Kama mzazi ulipokea vipi?
Kwa ipo na mimi mwenyewe nilikuwa mwanasoka lakini si wa mipira miguu. Kwa napenda sana mpira na ni mtoto ambaye amechukua vitu vyangu vingi, vichache tu ameviacha.
Okay. Okay.
Pasnes ni mtoto ambaye anapenda michezo. Cha kwanza alianza kupenda michezo sana. Alianza huko akapenda kukimbia, alipoona kukimbia akapenda kuingia kuna mpira, yani michezo mbalimbali, lakini bado nadhani alikuwa hajajua ni kipi anachokipenda. Alivyokuja kupenda kabisa mpira, sikutegemea kama anaweza akaja akawa mchezaji wa mpira wa miguu. Kwa hiyo mwanzo ni mdogo mdogo, na mwisho wa siku nikaenda nikashuhudia, nikaona kipaji chake, na zaidi ya yote ni kwamba ni mtoto ambaye anapenda sana mpira.
Kuna yale maneno ya majirani, marafiki, watu wa karibu kwamba umemruhusu mwanao awe mchezaji wa mpira wa miguu, itakuwa hivi, itakuwa hivi.
Kiukweli ni changamoto kubwa sana kwa mzazi. Changamoto ambayo naipitia ni pale ambapo unamuona mtoto anapenda kitu fulani, lakini mtu mwingine anakwambia kwamba unamchelewesha mtoto. Yaani huko anapoenda itafikia stage, umri unaenda, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea kwake yeye. Lakini bado mimi kama mzazi unaambiwa mtoto anachokipenda ndicho anatakiwa kufanya nini, kukifuatilia. Kwa sababu na nimempeleka sehemu nyingi of course. Pasnes ni mtu ambaye anajua kusuka, mambo ya saluni anayajua.
Okay.
Lakini hata ukimpeleka aendeleze kipaji zaidi, yeye anachokiona ni kwamba anapenda mpira.
Ni mara ngapi sasa umekuwa ukielekea viwanjani kumfuatilia?
Ni mara nyingi nimeendelea kumfuatilia, lakini na nilishangaa sana, nikaona kwamba yani ni mchezo ambao watoto wa kike wanajitahidi, na kama wanajitahidi basi niliamua kuona kwamba hiki kipaji ni sio kitu cha masiara. Maana unaona watoto wa kiume wakiwa wanacheza, wanavyokuwa wako makini, wanavyocheza lakini nimeenda nimeona watoto wa kike, nilishangaa kwa kweli, niliona watoto ambao wako vizuri.
Kuna mchezaji yote wa kike ambaye ni mchezaji mkubwa unamfahamu na anakuvutia sana?
Kwa kweli mimi ni sana sana nimeangalia hawa watoto hao ambao timu ya Young Star.
Hawa wadogo wadogo wa Young Star.
Nikaona jitihada zao, nikaona jinsi gani wanavyojitahidi. Kiukweli ilinishangaza.
Kwa mara ya kwanza.
Ilinishangaza.
Okay.
Ilinishangaza sana. Na kingine kilichonishangaza zaidi, hapa maeneo ya kwetu kuna sehemu ambapo wanafanya mazoezi Pasnes.
Okay.
Yeye anafanya maeneo ya Feed Force pale. Na anacheza na watoto wa kike.
Na watoto wa kiume.
Anacheza na watoto wa kiume na anakuwa kipa, anadaka.
Oh.
Kwa hiyo nikawa nimeshangaa zaidi kwa sababu niliona kipa wa kiume wa upande wa pili na yeye, lakini kule aliruhusu magoli matatu.
Kuna ile unaona jamaa wa kiume anaenda kushambulia kwa kasi, kama mzazi vipi?
Anakuja. Yaani huyu ni mtoto wa kike lakini ni kwa nini hana hofu? Kwa hiyo unakuta yani yeye kama mpira ni kona, the way anavyopanga mabeki wake, anavyowapanga vizuri ili kulinda goli lao. Ili nishangaza, na anakuwa makini vile kuongea ni watu wazima yani, lakini anavyowapanga we hivyo, na akiona kuna makosa na shangaa, yani anaongea na mtu ile yani panic kabisa, yani kwa nini unakuwa hivi. Yani kitu ambacho kilinishangaza kiasi kikubwa.
Wewe kama mzazi, kama mama, baada ya kuipata taarifa ya Pasnes kucheza mpira, mzazi mwenzako alipokea vipi?
Cha kwanza kiukweli kabisa baba yake hana shida.
Hana shida.
Ni baba ambaye anamsupport Pasnes kwa kiasi kikubwa sana.
Oh,
Mimi mama, unajua mzazi wa kike sisi tuna hofu sana na watoto wetu. Hofu yetu ni kubwa juu yao kwa sababu kwa umri
Okay.
wao wako kwenye full age. Kwa hiyo unajikuta unaogopa, yani mazingira mtoto akiwa mbali na wewe akiwa nini. Kwa hiyo lakini babake ana kitu kimoja ananiambia, muamini mtoto wako. Muamini, yani wewe umwamini. Kwa hiyo kile kitu kikanisababisha mimi nijenge, lakini imani hiyo nimeipata kwa baba yake. Kwa sababu yeye ndio anamtia nguvu, kwa sababu Pasnes ni kwamba uwezo wake mkubwa wa kusimama, wa kuweza kujiamini kutokana na mpira.
Okay. Tofauti na hapo alikuwa hana hiyo confidence kabisa.
Tofauti na hapo alikuwa hana confidence hiyo. Ni ana aibu. Cha pili, Pasnes sio muongeaji sana. Ana shida ya kuzungumza, yani ile mazungumzo ya mdomoni sana. Kwa hiyo yani hata akiongea akikosea lafuzi yoyote anahisi kama
Hiyo ya kutokuongea ameipata kwa nani? Mama amejieleza vizuri sana.
hiyo hiyo ni shida ya kimaumbile tu.
Yeye akiwa Okay.
Ni shida ya kimaumbile. Kwa hiyo hiyo kitu ilimsababisha pasi awe hata wadogo zake nilikuwa sitaki mumcheke dada, sitaki mumcheke dada. Kwa hiyo sitaki mumwambie kitu chochote.
Oh. Kumbe ni hali fulani ambayo.
Na inamuumiza, of course. Inamuumiza sana sana sana. Kwa sababu akiwa kwenye hali hiyo alafu mtu akimkosoa anajisikia vibaya.
Okay.
Anahisi kwamba anachekwa, afu anatamani azungumze vizuri kama wenzie. Kwa hiyo mimi of course kama mzazi nimefurahi kumuona mwanangu akipata confidence ya kuweza kuzungumza na watu, kujieleza, kumuelewa. Yaani hiyo kitu kwangu mimi inanifurahisha kwa sababu sasa hivi unaweza kukaa naye kupiga story, tumeenda kwenye mpira, tumecheza hivi na hivi, umeona? Ilikuwa ni mwanzoni hata ukiongea naye akianza kugota gota kuongea inampa shida.
Okay. Hebu tugonge chazi kwa ajili ya Mungu kumfanya Pasnes amekuwa hivyo ambavyo alivyo leo. So matamanio yako wewe kama mzazi, kama mlezi wa Pasnes, unatamani kuona Pasnes anakuwa wapi katika maisha ya soka?
Kwenye maisha ya soka ni kitu ambacho anakipenda, na kama mzazi mimi namuombea Mungu aweze kumsaidia. Pia napo ninaomba wa viongozi mbalimbali ambao kama nyinyi ambao mnasimamia soka la wanawake. Kiukweli vipaji viko vingi, watoto wanacheza, watoto wanajitahidi, wanapenda. Waendelee kutembelea kwenye nani hizi ndogo ndogo, vituo mbalimbali ambavyo kuna walimu walezi wanaowalea watoto katika kukuza vipaji vyao.
Katika vituo mbalimbali.
Wataona watoto jinsi ambavyo wako vizuri. Tanzania yetu kipaji cha mpira sasa hivi kiko juu cha wanawake. Na je, watoto wanatokaje? Mtoto anapoteza nguvu zake nyingi kwa kitu anachokipenda. Na mwisho wa siku anaishia juu juu. Lakini kama watakuwa na nafasi ya kwenda kutembelea katika nani tofauti tofauti za kambi ambazo wamewaweka watoto kuwakuza, kukuza vipaji vyao, basi wataona vipaji vingi vizuri na watoto wako vizuri sana.
Okay.
Kwa sababu kama mimi imenishangaza, nadhani hata wao watashangaa.
Wito wewe kama mzazi umemruhusu Pasnes, wito wako wewe sasa kwa wazazi wengine ambao pengine wanakuwa ni changamoto kwa watoto wao.
Wawape watoto fursa wanachokipenda.
Okay.
Kwa sababu ukimnyima kile anachokipenda, atatafuta vingine asivyovipenda.
Okay.
Na kama asivyovipenda basi hatovifanya kiusahihi. Zaidi tutamwacha mtoto ataenda kwenye makundi. Sasa hivi kuna watoto wanajiita nini hawa? Unakuta wanaitwa, yani kuna majina wale watu, majina mengi, unakuta hawa nini nini hawa watoto wanacheza chura hao.
Majina mengi utasikia 45 nini.
Yaani mpaka majina yao unayasikia. Kwa sababu ni kwa sababu gani? Umri waliokuwa nao ndio huo. Na kama umri waliokuwa nao ni huo, una vishawishi vingi sana.
Okay. Yeah.
Mtoto anaweza kujikuta anaingia kwenye makundi ambayo hayastahili. Na hata kama mzazi wako yuko kiasi gani, ana uwezo wa kulea, ana uwezo wa kukaa na mtoto akamtreat anavyojisikia, lakini binadamu Tofauti tuko tofauti.
I support.
Kuna mwingine anamuingiza mtoto katika hali ambayo wewe mwenyewe huwezi amini kama mwanao anaweza akafika kawa hivyo, anaweza asikusikie kabisa, kwa sababu tayari amependa vingine ambavyo havina maana.
Okay.
Cha msingi kupata nafasi kuzungumza na watoto, kukaa nao, kuwapa na fursa ya kuwasikiliza. Mpe mtoto, msikilize kwa muda anachokipenda, mshauri. Yaani sisi jukumu letu ni kuwashauri, lakini usimwambie kile kitu ambacho hakipendi asikifanye.
Kuwashauri watoto asifanye.
Lakini wewe unatakiwa upate jitihada ya kufanya nini, ya kumshauri ili afikie lengo zuri.
Okay. Sawa.
Unataka kumshauri na ukiwa karibu naye, basi yeye ana nafasi kubwa sana ya kukueleza hata mapungufu mengine mabaya yanayomjia, kwa sababu wewe nafasi uliompa tu ni ya urafiki.
Okay. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako mzuri ambao tumekuwa hapa, lakini kwa haraka jaribu kumwambia Pasnes, najua atatazama kipindi hiki.
Nampenda sana, nampenda, ni mtoto wangu wa kwanza kumpata, ni mtoto ambaye nimemzaa, alikuwa mdogo sana, alikuwa njiti.
Ni first born. Oh.
Nimejifungua miezi 6.5 kama 7, lakini nilipata changamoto nyingi sana kumlea.
Kwanza naomba nimfikishie.
Alipitia kwenye changamoto za kuumwa sana. Si kukata tamaa juu yake, kwa sababu tayari nilimpenda, nilipenda kuwa na mtoto.
Kata tamaa. Okay.
Na katika lika la watu wangu wa karibu ambao nilikuwa nao, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kupata mtoto. Walinicheka, nilipata mazingira magumu sana ya kumlea mtoto wangu.
Okay.
Lakini leo hii najivunia kwa sababu kuna wengine ambao marafiki zangu mpaka leo wakiniona na binti yangu wanasema kama mdogo wako vile. Na mimi nafurahia hilo na nafurahi kuitwa mama. Na nina watoto wangu watatu, yeye akiwa ni Pasnes, Rosemary na Jackson.
Ambao ni Pasnes. Oh, huyo Jackson yuko wapi?
Jackson ametoka, alienda church na babake mdogo, nadhani anatembeza tembeza kidogo afu.
Oh. Yeye vipi kuhusu mpira?
Yeye kwa kweli ni mtu ana vipaji vingi, mchekeshaji. Yaani humu nyumbani kwetu akitoka,
Bana, huyo inabidi tumpate siku
yani anachekesha vibaya mno, anachekesha, yani ukikaa naye kwanza huwezi kuboreka.
kina Ndalo, kina Leonardo wengine hao.
Yani huwezi kuboreka. Yaani neno dogo hivyo, na mtoto ambaye katukutu fulani hivi ila kinapenda shule sana.
Okay. Very nice. Mimi nikushukuru sana kwa time yako nzuri, na mimi naamini next time tutakuja tutafanya kitu kilichokuwa bora.
Basi nashukuru mimi, na kwa jina maarufu kabisa ukitaka kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii naitwa MC Lisa, ukipenda kunitafuta Mchina.
Kumbe mama yetu MC kabisa.
Kabisa wa maharusi.
Saloni yetu inaitwaje?
Saluni kiukweli sasa hivi nimeacha. Nimepumzika kidogo, kwa hiyo na inua inua kidogo, Pasnes akipata muda aende ili arudishe.
Sasa kazi yako ya MC bila shaka watu wanakupigia simu.
Napigiwa simu.
Tuhitaje namba bwana.
Namba yangu ya simu ni 0714 65 81 84.
Naweza kurudia?
0714 65 81 84. Naitwa MC Lisa au mimi nafanya harusi, send off, bake party, mahafali yoyote yale, kitchen party, na muda mwingi ninapoenda kwenye makongamano yoyote, makongamano ya watoto ya nini, mara nyingi napenda kuongea sana na mabinti jinsi ya kujipenda, kujitunza na kujithamini.
Okay, anza. Okay.
Ukijithamini we mwenyewe, basi utakuwa mtii na utajipenda na utajithamini na utajipenda mwenyewe kwanza kwa kujilinda afya yako na kulinda kile unachokipenda.
Thank you so much MC Lisa. Nikutakia kila la heri katika jitihada ya kuziishi ndoto zako na kuziishi ndoto za wanao pia.
Amina. Mungu awabariki sana.
Kila la heri.
Amina.
Huyo ni mama yake Pasnes ambaye ni goalkeeper wa kikosi cha timu ya Young Star Queens Parish Academy. Mimi ni Salvatore, endelea kuwa nasi.
Opa! 3-0. Akawapigia simu akawaambia hello, anaweka salute